بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, aya tatu nilizozisoma ziko katika Suratul Ankabut, aya ya kwanza na ya pili na ya tatu. Na ukifuatilia Qur'ani imejaa aya nyingi kama hizi zinaozungumzia masala ya mitihani katika maisha au sunnatul ibtila fil hayati dunya, sunna ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya dunia ni kutuonda, kutupa mitihani, ni kutupa changamoto tofauti mbalimbali. Bali baadhi ya aya zatuambia lengo hasa la kuumbwa haya maisha na sisi kuwetwa hapa duniani ni kwa ajili ya ibtila, kama kwenye Suratul Mulk Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum, Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye kwamba ameumba mauti na uhai, lengo shabaha liyabluwakum, ili awapatie kuwaonda, kuwapa mitihani. Katika Suratu Muhammad aya ya 31 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala nabluwannakum, hakika tutawaonda, tutawaonda. Kuna taukid mbili, ya lamu na ya nuni, taukid yani yahakikisha ni kitu ambacho kwamba hakitomvua mtu yoyote. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum, tutawaonda nyinyi ili wapate kudhihiri wale wenye subra na wale ambao sio wenye subra, kama Suratul Ankabut inavyotuambia Alif Lam Mim, ahasiba nnas, watu wadhania, an yutraku, wawate tu hivi katika maisha, an yaqulu amanna, kwa mujarrad wa kwamba wao wamenena sisi ni Waislamu, sisi ni waumini, mujarrad wa kunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ukapiga shahada kwamba mambo yataenda tu. Wa hum la yuftanun, na hawatofitiniwa na hawatopoa mitihani na misukosuko. Kisha Mwenyezi Mungu aelezea, atuambia walaqad fatanna alladhina min qablihim, Na hakika tuliwaonda na tukawafitini wale waliokuwa kabla yao. Lengo nini? Shabaha nini? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili wapate kudhihiri wale ambao ni wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na ili wapate kudhihiri wale ambao ni warongo. Na ndio katika baadhi ya hadithi zatuambia sisi kwamba mitihani ni gharbala, gharbalatu nnas, ni kama lile tungio la kusafisha ukatoa wisha mbali na unga mbali, ni kuwatuja watu na kuwaangalia. Wengine hunena kwa kutofahamu historia na kwa kutofahamu mara nyingi kanuni za Mwenyezi Mungu zinazohukumu mwenendo wa historia. Mbona mtumi fulani aliuawa? Mbona mtumi fulani aliteswa? Mbona kadhaa? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiingie kati? La, masala hayako hapo. Lao ilikuwa katika hii dunia, katika kila mapambano Mwenyezi Mungu ataingia kati kwa nguvu zake za kun fayakun, basi ingekuwa mwanadamu hana dauri lolote, ingekuwa mwanadamu hana mchango wowote. Na ikiwa mwanadamu hana dauri wala hana mchango, haina maana ya pepo. Falidhalika utaona Nabii Allah Yahya alitingwa, akakatwa kichwa chake kikatiwa kwenye tasa la dhahabu, akapekewa mahari mwanamke mchafu. Kisa maarufu ambacho si kitambo nimekizungumzia katika tafsiri ya darasa za tafsiri za Suratu Maryam, mambo yaliyotokea mpaka yakapelekea Nabii Allah Yahya. Sasa pale uulize, kwa nini Mwenyezi Mungu asiingie kati kumlinda mtumi wake? Na mitumi kadha wa kadha. Naam, kuna sehemu Mwenyezi Mungu alikiingia. Kwa nini? Kwa sababu kuna dauri bado haliyatekelezwa na ule mtumi, ahitaji amalize kazi yake. Utakuta mathalan Nabii Allah Musa wakati alipozungukwa na jeshi la Firaun, Mwenyezi Mungu aliingia kimeujiza na akaamrishwa Nabii Allah Musa apige simbo yake kwenye nini? Bahari, na ikapasuka ikatoka ndia, wakavuka na jeshi la Firauni lilipokuja likaangamizwa. Ile ni tadakhul ilahi, Mwenyezi Mungu aliingilia, lakini si kila mara. Kuna wakati pia yatakikana mwanadamu aoneshe kuwa tayari kwake kujitolea. Ndio hii Mwenyezi Mungu atuambia walau yashau katika suratu Muhammad, walau yashau Allahu lantasara minhum, lau Mwenyezi Mungu angetaka hajashindwa, angeingia akawapa ushindi. Lakini atuambia walakin liyabluwa ba'dakum bi au ba'dakum bi ba'd, lakini ataka kuwapa maondo na kuangalia ni nani uko tayari kujitolea muhanga na ni nani ambaye hako tayari kujitolea muhanga. Ndugu zangu Waislamu, ninachotaka si kuzungumza kwa urefu masala ya maondo, hii ni mada ndefu sana. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba maisha yetu ya dunia ni maisha hayakosi changamoto, hayakosi misukosuko, bali changamoto na misukosuko ni sehemu ya maisha ambayo haiwezi kuepukika. Hana budi mwanadamu mbea hapa akabiliane na hizi changamoto kwa azmi na irada na sabri na khita, mipango ya kupambana nayo, mipango ambayo itakuwa imesoma kisawasawa. Angalia mfano, mimi nitakupa tu mdogo katika historia, tumsome Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati walipokusanyana wote wanaoitwa Ahzab, zita za Khandak maarufu, jeshi karibu 10,000, Makureishi na kila mpinzani waliungana, umoja kama leo tunaweza kunena umoja wa majeshi ya kiulimwengu, yakaizunguka Madina. Hakuna ndia ya kuweza kupambana nayo.
Ilikuwa ni changamoto kubwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nataka mfahamu kipindi kile muyi wa Madina ndio muyi wa kipekee wa Kiislamu, hakuna mwingine. Lakini angalia mipango iliyopangwa katika kupambana na changamoto zile. Hawakuketi tu wakaomba dua mathalan tu wakamwambia Mwenyezi Mungu tunusuru, la, dua waliomba, walimuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuwezi kwenda bila ya dua. Mipango yetu pia sio inaofanya kazi bila ya dua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akawaita maswahaba akawaambia, haya ni shiriani sasa, tupambane vipi? Kila mmoja akatoa rai yake. Mwisho ikatoka rai ya Salmanul Farisi. Salmanul Farisi ndio alotoa mkakati ule wa kizita wa kufukua handaki. Akamwambia Bwana Mtume, sisi tusitoke kupambana nao mbele ya Mungu. Na nitakuja inshallah sasa yao kueleza zitu muhimu ambazo ndio mada kubwa ya hotuba yangu. Tusitoke kupambana nao mbele ya Mungu, tubaki ndani. Sisi tuna weakness ya namba, wao wengi, lakini sisi tuna advantage. Mui wetu twaziua toto zake, twaziua barabara zake. Pili, tuwafukulieni handaki. Hili handaki sio litawazivilia kuingia Madina, la, lakini alal aqali litapunguza ile kasi ya kuingia kwa wingi, kwa sababu hawawezi watu 10,000 kulivuka lile handaki kwa mara moja, itabidi kupite watano watano, kumi kumi, ishirini ishirini. Sasa tutakuwa kiasi fulani tumewapunguza hisabu katika kupambana nao. Itakuwa ule avukao sisi twafanya nini? Twapambana naye, twalingana hisabu. Wale wengine watakuwa upande wa pili ni mashabiki, huangalia. Sisi kwetu avukao hakuna shabiki, watu wote wako uwandani mpaka wanawake. Ikatengenezwa. Hii ndio nayokusudia khitwa madrusa, ni plani imezosoma ikaangalia weakness zetu ziko wapi, nguvu zetu ziko wapi, nguvu zao ziko wapi, weakness zao ziko wapi, ukatengeneza kulingana na hali hiyo, na ndio zikashindwa. Sasa Makureishi na wao wakaona ni changamoto hii, wakaisoma na wao. Sasa tumvushe mtu ambaye ataita ushindi, sababu Waarabu zamani walikuwa na tabia ya kupambana mmoja mmoja kabla ya zita. Ndio wakaona wamvushe Amru bin Abdiwud, shujaa wa Kiarabu, na kule atoke shujaa wao wapigane wao. Wana hakika Amru bin Abdiwud hakuna wezao kusimama mbele yake, atammaliza. Kwa hivyo itakuwa ni gharba, ni pijo kubwa kwa Uislamu. Hivyo akavuka Amru bin Abdiwud akanadi, nyinyi udai, atakayekufa kwenu nyinyi atakwenda peponi na atakayekufa kwetu sisi atakwenda motoni. Ni nani ataka nimpeke peponi? Akawa yuwafanya kwa njia ya istihzai. Ndio Mtume akasimama akasema, man li Amr, nani atatoka kupambana na Amr? Kisa maarufu mwakijua, mpaka akatokeza Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, na ndio ikawa akaifupisha Mtume yale mapambano ya watu wawili, akinena maneno yake maarufu yamezoandikwa na wanahistoria, al-yawma nazala al-kufru kullu wal-imanu kullu. Amwambia Mwenyezi Mungu, leo uwandani ukafiri wote na imani yote ziko uwandani. Kwa maana zita sasa si za Ali na nani? Naam. Sasa hapa ushindi ni baina ya imani na nini? Na kufuru. Haya ndiyo maana ninayokusudia kujipanga. Pia katika kupambana na changamoto za kimaisha, umma au jamii ya Kiislamu yataka isome mambo mawili. Jambo la kwanza ni kueneza ufahamu kwa Waislamu kwamba changamoto ni jambo la kawaida katika maisha, na hili lajenga kiasi kikubwa. Wakati tunapopambana na misukosuko, hatufai kuvundika moyo. Naam, hatufai kusimama pale pale.
Kwa sababu wataalamu wasema mwenye kukariri ndia hizo hizo hazitamfikisha isipokuwa kwenye natija zile zile. Sijui tupo vizuri sana jamani. Mwenye kukariri mbinu hizo hizo kila siku kutaka kufikia jambo na akawa halifikii, hatopata isipokuwa natija zile zile, kwa sababu mukadimati zile zile zitakufikisha kwenye natija ile ile. Wapi utabadilisha? Badilisha mukadimati, badilisha mbinu ili ufike kwenye natija tofauti. Ukiwasha moto utakupa moshi. Kila siku ukiendelea kuwasha moto, kila siku utapata nini? Moshi. Huwezi kubadilika kitu. Na haya ni mambo marefu yazungumzwa katika idara. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kukubaliana kwamba mapambano yapo katika hii dunia na hatuna budi nayo. Ni sisi tuendelee na kujaribu kubadilika. Pili, tujue mapambano yapi. Na hii ndio kiini cha khutba yangu leo. Nimesema almujtama baina tahdidati alhaqiqiyya walwahmiyya, jamii katika kupotea kwake, na hii sunnatul ibtila ni wakati inapoundwa au inapoundiwa au anapojiundia, sitaki kujua sababu, zitisho au changamoto ambazo sizo za kweli zikawekwa mbele ya uso, watu wakapoteza muda mrefu kupambana nazo, na katika hali kumbe sizo changamoto, changamoto ni zingine. Hapa ndipo tatizo kubwa sana ambalo umma wa Kiislamu leo, na hii ndio ile tunapokosa zile zinazoitwa aulawiyat, priority zetu katika maisha. Tutatumia energy kubwa, nguvu kubwa, twenda kupambana na zitu na tumejazwa pressure, na waqiul hali zitu kama zile pengine hamna kamwe, au zikiwa zipo hazipo kwa kipimo zinapojaribu kuelezewa, haziko hivyo. Asilimia ndogo sisi twaoneshwa kwamba ni zitu ambazo ni zikubwa sana, na nitakuja kuwapa baadhi ya mifano. Na hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia katika Suratul Baqara aya 216, Mwenyezi Mungu atuambia asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu hapa atuambia makosa zipimo za kuiaini kheri na shari. Mara nyingine nyinyi mwaiona kheri ndiyo shari, na mara nyingine muja mkaiona shari ndiyo nini? Ndiyo kheri. Na ni tatizo. Mara nyingine huya mkaona mazuri ni matatizo, na mara nyingine huja mkaona matatizo ndiyo nini? Ndiyo mambo mazuri. Kukosa zipimo. Na kuna sababu nyingi za kukosa zipimo. Moja ni watu kukosa ufahamu halisi wa mambo. Moja ni watu kukosa takwimu za kihakika za mambo. Tawapa mfano katika siasa. Sisi tumeishi kwa muda mrefu na zitisho za kina fulani kwa takwimu za mabarabarani ambazo hazina uhakika, katika kipindi ambacho hatuzijui takwimu zetu. Kasikia kila mtu hukwambia wao wengi, wao waweza kufanya watakalo, wao wanahesabu. Si kweli. Taban, pengine baadaye, pengine sasa, lakini lugha hizi tumezungumza kwa miaka 20 sisi au zaidi, tangu ilikuwa pengine hata 20% hawafiki, sisi tukiwafanya ni 80%, na tukitishana na tukicompromise kwenye mambo mingi kwa sababu ya kuitaka ile namba. Hili ni katika moja matatizo tulionayo. Kwa hivyo masala ya kujua, utakuta watu mathalan, leo nimezungumza mifano mingi haya, bila ya kwenda na takwimu, twaweza kupanda majukwaa ama mimbar tukatishia kuhusu jambo. Sitaki kuonesha kudharau Lakini leo takwimu mathalan za mukhadarat zilivyo kihakika ground ni wangapi na tasawur tulionayo sisi ikoje? Utakuta mara nyingi watu wakizungumza wazungumza ni masala kama ni maelfu ama ni mamia ya vijana mathalan hapa tu kisiwani peke yake, ambao ukienda ground katika hali halisi, sitaki kuidharau jamanini, hata kama ni 20 ni 10 ni tishio, lakini hali halisi takwimu hazipo hivyo. Sasa
Jamii inaotembea kwa hamasa bila ya takwimu, jamii inaotembea kwa kuona kwamba hili ni tishio na sio tishio, mara nyingi huwa yapotea kwenye priority zake, mara nyingi huwa yapoteza energy zake nyingi sana. Ndio utakuta watu wakati tuko katika Muharram, wakati Imam Hussein alayhi salam auawa Karbala, wajadiliana hukumu ya kumuua kunguni haji, kuweshewe mabaraza ya mijadala, ma hukmu au mbu, ma hukmu man qatala alba'udhata fil hajj, mtu anayemuua mbu akiwa haji hukumu yake ni nini? Na kukaanza sasa fapo qila wa qala wa qultu wa idha qila ujiba wa ujiba, ule aita hadithi hii, ule aita hadithi hii, ule atoa aya hii. Wamekuwa mijadala yote huzungumzwa mbu kuuawa na haji imesihi ama haikusihi, na kama haikusihi afanye nini, atalipa ama atatoa kafara, wa hakadha. Na huku damu ya ibnu binti Rasulillah yatawanywa katika uwanda. Hii ni kukosa ramani, ni kukosa mahala tunapoekelea, tukaketi tukajadiliana mambo katika changamoto kubwa. Ndugu zangu Waislamu, sisi leo katika mui wetu wa Amu takriban tuna matatizo, tuna changamoto kubwa, tuna project kubwa kubwa za tukabili ambazo hatuelewi mustakbali wa haya maeneo yatakuwaje, matokeo yake ya kiutamaduni, matokeo yake ya kimaadili, matokeo yake ya kisiasa, matokeo yake ya kiuchumi, ya demografi na kadhalika. Sisi tuna changamoto katika huu mui ya drugs. Sisi tuna changamoto leo ya hiyo ya mkuliwao mongoka ya shilingi 10, ambao leo ikiwa 500 na 1000 kijana wa kawaida hawezi kupata kununua miraa, lakini shilingi 10 anaopewa kwenda chuoni ama wanaopewa kwenda skuli aweza kupata zitu kama hizi, na hazina mizani katika mabarabara. Na katika kipindi hiki kwatokeza watu kuzungumzia changamoto ya Muharram itakuwa kila mwaka kama vile mfungo sita huya kila mwaka. Sisi tutakuweko ama hatutokuweko. Na kila mfungo sita ikia kuna sherehe hufanywa, kuna maulidi hufanywa, kuna ziara hufanywa, na kila ikia mfungo nne kuna sherehe zitafanywa. Lakini tatizo ni wakati kunapotoka watu kuzitumia makosa zitu hizi. Imenisimamisha mimi makala yanayotembea kwenye mitandao ya bwana mmoja yanaonasibishwa, anaitwa Muhammad Warsama, aandika kuhusu hatari iliyodhihiri Amu, hatari ya Ushia, na asema amewa approach viongozi wakubwa wa Kiislamu Kenya, kiwemo SUPKEM, kwamba wakae chini kufikiria kuja namna gani wataikabili hatari kama hii. Hiyo ni nukta ya kwanza ameishiria. Kisha yeye mwenyewe kiasi fulani akawa mkweli na nafsi yake, akaeleza zile weakness walizonazo ambazo sisi hazituhusu, weakness Za suala la ugaidi, weakness ya suala la unafiki wa dola za Kiarabu na kusimama pamoja na Amerika na Israeli, ikiwa Irani ndiyo dola ya pekee imezobaki safu ya mbele kupambana na ubopari, weakness ya corruption iliyoko, na ni yeye mwenyewe atatukua masulia haya maneno, si mimi. Weakness ya corruption iliyoko kwa mashehe ambao hata ndururu wakiipata kwa lugha aliyoitumia yeye huingia katika mifuko yao wakadhalika. Lakini mwisho akitoa uitisho kwamba hili ni jambo lataka lishughulikiwe. Naam ya shekhana, ni mwandishi wa magazeti, mtu mzima huyo, na sisi tumefundishwa kuheshimu watu wazima, lakini tu napenda kusimama na yeye kumwambia tu maneno haya: kama una ghera sana ya Amu, kama una ghera sana ya Amu, zungumza na viongozi walioko katika mabaraza makubwa huko Nairobi wenye asili ya Kiamu, waate kuikimbia Amu, wawe waketi Amu kwanza, kwa sababu simbo ya mbali haiui nyoka. Na waate kutengeneza zama Nairobi kwa majina ya Amu, wakifaidika nazo huko Nairobi, huku tini watu hudhalilika. Muhadirati za ua hapa Islands, utovu wa nidhamu, utovu wa nini. Kuna threat za kisawasawa zataka kukabiliana nao. Ya late leo angewaleta viongozi wakubwa wakubwa akazungumza threat ya poti inayojengwa Amu katika mustawa. Je, kesho kutakuweko hoyo Sunni na Wahabi na Shia? Leo ikiwa sisi tuko laki wa shei ambao Waislamu twaweza kuwa ni 60% au 65% au 70 mathalan, sina takwimu. Ehe, kesho tutakapokuwa hapa ni 500,000, 600,000. Ehe, kesho tutakapokuwa milioni. Hiyo ni nukta ya kwanza. Hili ni katika siasa moja ya kutengeneza zitisho zisizokuweko na kulifanya jambo kubwa kwa malengo yao ya kibinafsi, na nitakuja kuwaeleza malengo na nitawaomba mu Google kwa kila yuwa Kiarabu, andika kwenye Google atashayyu fi Kenya, au andika hii report iliyoandikwa na bwana aitwa Dr. Muhammad Athman, Mkenya huyo, afanya kazi katika Markazu Dirasati Sharqia Al-Afriqiya Nairobi. Huyo ameandika ripoti miaka kadhaa iliyopita chini ya unwani aiita Nashatu Rafidha fi Kenya, harakati za marawafidh. Kiitwa marawafidh ni sisi Kenya, watahdidu shii, na threat ya ushia katika Kenya. Ameandika ripoti kama peji 5-6, niko nayo, lakini nataka muitoe wenyewe kwenye mitandao, kwa sababu msiambiwe mmeitunga mimi. Muitoe na ina nini, nembo ya kila kitu. Ameeleza mambo mengi katika utishio na aki-highlight kiasi kikubwa Amu. Kisha ameeleza uwezo walionao mashia Amu kwa mamilioni ya pesa. Tupo vizuri sana, wana mamilioni ya pesa, upeka mamia ya vijana ma university, husomesha vijana wote mpaka sekondari bure, hufanya kadhaa, zote ziko hapo ndani kwenye hiyo ripoti. Kisha mwisho ametoa mapendekezo 13 kwa balozi za Arabu. Nataka kuwaonesha kazi ifanywayo ni nini. Mapendekezo 13 ametoa. Moja ni vipi watapewa pesa hawa mubalighina wao kuja kupambana na Ushia, vipi sijui kutafanywa kadhaa. Zote 13 huzungumzwa senti. Mwisho nitawanukulia ibara yake. Amefunga baada ya mapendekezo 13, anena wal haqiqa, ameandika Kiarabu, ukweli anna almuqtarahat almadhkura, mapendekezo yote niliyoyataja, yatawakafu tanfidhuha, hayawezi kutekelezeka ila ala tawaffuri da'mi almali, mpaka tupewe pesa za kutosha.
Wa hadha, endelea ni mwisho, na hili huwa nuktatu dhafi ahli sunna, ndio weakness ya ahli sunna. Aendelea, kama annaha, na hilo vile vile, fi nafsi alwaqti, kipindi hiko hiko, nuktatu quwwati almadhhabi shii, ndiyo nguvu ya madhhabi ya kishia, kwamba wao wana senti, sisi hatuna senti. Sasa dona huwa umemwambia nini hapo? Kwa hivyo hizi ripoti zisiwababaishe. Hizi ni safari watu huzitengenezea nini? Huzitengenezea senti. Naam, ningependa huu bwana anaoitwa Muhammad Athman, simjui nani, angeandika ripoti hii hii kutafuta senti za kuwatoa mateja huku wamezoathirika na nini? Na mukhadira. Ningependa bwana huyu huyu Muhammad Athman angeandika ripoti hii kutafuta pesa za kupeka vijana wapi? Ma university na nini. Sasa tusigonganishwe kwa sababu ya hisabu za nani? Za watu. Na watu wasiufanyie kazi ushia kwa kuuzengelea senti kwamba ni threat kubwa. Threat gani? Ikiwa leo mfano kumetoka maandamano ya watu 1000 wamefuatana barabarani, yani ndio threat gani? Yani kumefanywa nini? Hili ndio matatizo tulionayo katika nini. Sasa umma waekezwa kwenye mapambano mengine. Utakuta mwezi mzima huu clips kwenye magurupu, kwenye mitandao, discussion ni nini? Ni hizi tu. A lot of energy, fikra nyingi zatumika hapa. Naam, mtu atakwambia sisi tuwaona nyinyi wapotevu, tuna haki ya kupambana. Sawa, hayapambani kwenye mitandao haya. Mimi huambia mara nyingi, hayapambani kwenye mitandao. Teremkani ground, mupambane na changamoto za kihakika. Hamtaki kuishi huku mwakimbia nyute, kwa sababu maisha huku ni tabu. Hakuna mifuko ya kisawasawa huku, hata kuzungua pia siku hizi hakuna tena. Haya ndio matatizo. Sio uketi Mombasa huko uke msikitini na watu 10 uitolee clip hiyo, la yughayiru shay'an hiyo. Hao ni wale walinena Imam Shafi, Lau anna kulla kalbin awa alqamtahu hajaran kana alhajaru mithqalun bidinari, lau kila mbwa ataluluma utamrushia jiwe, basi jiwe mwisho litazanywa kwa dhahabu, kwa thamani ya dhahabu. Masala haibadilishwi. Ndugu zangu, tumepiga mayowe. Mimi nitakuambia kitu kimoja hapo. Kuna experience hapa Amu watu watakaoisome. Mtu wa kwanza alofungua private school Amu ni Wakristo. Sisi usahau sana historia. Private ya kwanza ikiitwa Amani Academy, kukawa vijana wapelekwa kule paka wa Kiislamu. Pigo mayowe kwenye maspika misikiti yote hapa. Kukinenwa kwamba sijui wakaenda kule hupo wazipakti, kimoja kimeandikwa Isa, kimoja kimeandikwa nini? Muhammad. Akitagua cha Muhammad hakina kitu ndani, akitagua cha Yesu kina nini? Kina paramandi. Hazikubadilisha kitu. Watu upeka nini? Peka vijana skuli. Watu upeka vijana skuli. Lakini walipokaa chini watu wakaamua kufungua private zao. Iko wapi ama? Ha? Iko wapi Amani Academy? Hamna tena. So watu watafuta fursa ya education. Wahakadha mwaweza kupima. Leo sisi tunazungumza sijui Tore, sijui nani. Nani mpaka sasa amejitokeza kuwaokota wale vijana madhaifu? Je, situation ile tutaibadilisha kwa mitandao? Leo wale vijana wanaotolewa katika mabichi wakitezeshwa madansi waume kwa wake na nini, haya kina Muhammad Athmani haya wakeria wala haya waudhi. Sisi hoja kubwa tumekuwa ni mayowe mitandaoni, ni mayowe. Na kama mambo hubadilishwa kwenye mitandao, tupunguzeni jamanini hizi fikra. Hata kwenye siasa shekhe, hakuna kitu kinachobadilishwa kwa mitandao shekhe. Kitu kinabadilishwa kwa utendakazi, kwa ufanyakazi. Tukapiga makama, tupiga mayowe kwenye mitandao kuhusu education la Boys iko hapo, hakuna ipitao, imetupwa.
Yazoroteka skuli, hakuna discipline. Imetoka vijana kutoka 800 imeshuka mpaka leo skuli ina vijana wangapi? 100 na kitu, sijui 200. Ni yetu ile pale. Alotoa ni muamu ardhi, tukaijenga. Hakuna ipitao, hakuna yuao, hakuna atakao kuyua. Lamu Girls iko pale, imetangazwa ni national school sasa hivi. Nani atakao kuifuatilia kwenda kujua kwaendelea vipi, vijana wetu wana nafasi gani wanaopata pale? Sisi tukezie mitandaoni upiga mayowe, hutishana, sijui fulani ni tishio, sijui kiongozi huyu alongia ndo amekuja kuimaliza Amu. Hizi zote lugha za upwaji tu kabisa. Sijui kiongozi ule ndo alikuwa kuikomboa Amu, sijui huyu amekuwa kufanya kadha. Amu hudidimia miaka 50 sasa, sisi pipa limekatika, ushuka tu shekhe. Kupigwe breki, kuangaliwe matatizo yako wapi, twaelekea wapi sisi. Vijana hawataki kufanya kazi. Jana kuna mtu ameniambia, bwana, mimi nimepewa nafasi ya kupeka zibarua kule poti, huzunguka huzengea, unao stavi? Kamwambia sina mimi. Jana magharibi kuna mtu amenifuata, niambia nimepewa nafasi ya kupeka zibarua kule, nikamwambia mimi sina. Sisi tuko tayari shekhe kupambana, ama kila mtu ametakini, tuangoja kazi za ofisini, tuangoja kazi za kaunti, kazi za barabarani hakuna atakaye kufanya. Kila upitapo au zao chipsi au zao mshakiki au zao nani, zote hizi sisi si zetu hizi. Kisha wewe uketizie kwenye mtandao, ungiwa sisi, tangiwa sisi. Hakuna upenu utawata wazi Sheikh. Ukiuwata wazi upenu watu watafanya nini? Watayaza. Ndugu zangu Waislamu, siko kwenye kumnyima mtu yoyote haki ya kukosoa. Kila mtu ana haki ya kukosoa kwa lile analoliona kwake sio sawa. Hii ni haki ya kidini, ni haki ya kibinadamu, ni haki ya kikanuni, kwa ndia ambazo zinakubalika, hazitoleta michafuko. Siko hapa kumnyima mtu yoyote haki ya kutangaza analoliamini. Kila mtu katika Uislamu imedhaminiwa haki yake, katika nchi yetu, katika mapatano ya Umoja wa Mataifa tuna haki. Niko hapa tu kuwakumbusha watu kwamba haki hii ya watu wote, hili husahaulika. Haki hii ni ya watu wote. Kama Saudia ilipotoka itokapo ikaja ikaona ifanye dawa, ijenge zituo mahala fulani, na mwingine ana haki pia ya kufanya hivyo. Kama mwingine anavyoona aje aeneze itikadi mfano ambazo zilikuwa sizo zilioko huku za kupinga maulidi sijui za nini, ni haki yake. Na mwingine pia asisahau hiyo ni nini, ni haki yake. Hakuna mtu aweza kumnyima mtu haki ya kutangaza analo liamini kwa ndia za amani, ndia za ubinadamu na ndia za hoja na dalili. Ndugu zangu Waislamu, mimi narudi kutilia mkazo misingi yangu ambayo kila siku naizungumza hapa. Sisi twakhtalifiana, naam, twakhtalifiana sio tu katika dini, twakhtalifiana katika siasa, twakhtalifiana katika mambo kadha wa kadha, hata katika hizi project twakhtalifiana, lakini ikhtilafu hizi hazifai kufanywa ndio mpasuko wa huu umma na watu kuzitumia kwamba ndio threat kubwa inayohatarisha huu umma na kuzifanyia kazi katika kusafiri safari zao. Tuweni na hadhari na zitu kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.